Kwa mshikaji wako Chief Godlove, tumeona juzi kati hivi mpost kwenye Instagram amekutumia muamala kama wa milioni 1. Ile ilikuwa ni zawadi kweli au umetengeneza tu kiki fulani hivi watu wajue kama una ushikaji naye?
Ile ya Chief Godlove, si ndio? Ni milioni 1 kweli. Wewe shaka iko wapi? Labda nikutoe mashaka hapa.
Anataka kujua kwamba ni kweli alikutumia kama zawadi au kulikuwa na dili nyingine.
No, mimi nimekwambia mimi ni mtu ambaye nadili na watu tofauti tofauti. Nafanya promotion za watu tofauti tofauti, hata ukipitia akaunti yangu ya Instagram. Siongei ili mradi nimeongea, nishatoka kwenye hayo maisha. Ukiona nimemuongelea mtu ujue kaweka pesa kweli kweli. So moja ya watu ambao mimi nisikufiche ambaye wananilipa vizuri ni pamoja na Chief Godlove. Ananilipa vizuri sana. Sana sana sana. Na hivi karibuni ameshakata tiketi tayari, nitaenda zangu Kenya kwa ajili ya kufanya matembezi, kumtembelea, kuishi maisha mazuri. Ananiambia tu Pimbi, njoo Kenya uishi maisha mazuri. Sasa so kwangu mimi niseme tu Chief ni moja ya watu ambao wanalipa vizuri, na sio kulipa vizuri. Mimi nataka nikwambie Chief Godlove ni moja ya wawekezaji wakubwa nchini ambao tuko nao, watu hawajui tu. Ni moja ya wawekezaji wakubwa ambao tuko nao nchini. Ni vile tu watu hawataki kuzingatia au wanapuuza. Kwa lugha nyepesi niseme wanapuuza kwa sababu nitakupa sababu za msingi sana. Watu wanapuuza kwa sababu ukiangalia anachokifanya Chief Godlove, kwanza kamfanya Pipi Jojo kwa muda mfupi amekuwa mkubwa. Kwa muda mfupi sana. Hiki ni kitu ambacho hata wasanii wakubwa wamefeli na wameshindwa. Rayvanny huyu hapa yuko anahangaika. Si unaelewa? Msanii wake bado ni wa kawaida. Lakini angalia namna Chief Godlove alivyomtambulisha Pipi Jojo. Kwa muda mfupi Pipi kawa mkubwa. Angalia mara baada, ukitaka kujua ukubwa wa Chief Godlove, angalia mara baada ya Chief Godlove kuwa yule Pipi Jojo kuamua kukaa pembeni, nyimbo zake zimeenda wapi? Si ametoa nyimbo? Zimeenda wapi?
Sawa, wewe ni mshikaji wake sana.
Toka hapo sijamaliza. Njoo sasa hivi katambulisha msanii mkubwa. Huyu msanii ambaye amepita mpaka BSS. Scorpion. Umeona? Umeona bala? Wewe niambie, nchi hii kuna mtu asiyemjua Scorpion? Hata mwezi hajatimiza. Nchi hii kuna mtu asiyemjua Scorpion?
Sawa, sawa. Wewe ni mtu
Ni uwekezaji, ni lazima unapotaka kufanya mziki, na nimeshawahi kusema, unapotaka kufanya mziki lazima uhakikishe unawekeza vya kutosha. Chief anawekeza kweli kweli.
Sawa. Wewe ni mtu ambao umekuwa ukimdisi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu unaongea vitu vingi, maana anajihusisha na shiriki, uchawi, utajiri wake. Tunataka kujua vile ambavyo unakuwa unamdisi ni kwamba anaichukuliaje kama yeye.
Yeye anaichukulia poa kwa sababu mimi ujue wote ninaofanya nao kazi wananijua. Mimi linapokuja swala la ukweli siwezi kusimama upande wako eti kwa sababu unanilipa. Wote wanajua, wote. Wakina Rayvanny, wakina Harmonize, wote ninaofanya nao kazi wananijua. Hata Chief nilimwambia, Chief unafanya kazi na mimi, lakini siku ukijichanganya mimi nakupopoa, nakupiga. Yaani sio eti kwa sababu unanilipa promotion ya Scorpion au unanilipa nimfanyie promotion wewe mwenyewe Harmonize nyimbo yako nifanyie promotion alafu utegemee ujikanyage mimi nikusifie. Mimi siko hivyo, mimi sio Mwijaku, mimi sio Baba Levo. Mimi ukijikanyaga mimi naruka na wewe. Kwa hiyo Chifu anajua. Na ndio maana nampopoa. Angalia amekaa karibu mwezi mzima hajanyoa nywele zake. Hayo ni mambo ya shirki, mambo ya sacrifice, mambo ya kishirikina ndio yanaendelea kwa Chief Godlove. Sasa wewe unataka mimi nikalie kimya hayo? Wewe hujaona kama Chief amekaa mwezi mzima hajanyoa nywele mpaka ndevu?
Tunaona tu kwenye mitandao.
Zile ng'ombe anazozikusanya huko Uganda, Kenya, ng'ombe 200 ni za nini? Wewe kwa akili zako unaona Chief Godlove ni wa kuingia kwenye biashara ya ufugaji? Wewe unavyomuona Chief Godlove ni wa kuingia kwenye biashara ya ufugaji? Yaani Chief aingia kwenye biashara ya ufugaji? Ile sio biashara. Ile Chifu ni kafara anayoifanya. Na Chifu anafanya kafara kwa sababu alikataliwa kuingia kwenye mahusiano. Yeye akaingia kwenye mahusiano. Sasa hizi nakupa za ndani. Sasa wale watu wakamwambia umeshavunja umwiko, utafilisika, utakuwa maskini. Ili urudi wewe kuwa tajiri na umaintain kile ulichokuwa nacho, kwanza usinywe nywele, usinywe ndevu, lakini lazima utoe kafara ya ng'ombe karibu 200. Ndio hicho anachokifanya.
Kama huamini, nipe miezi miwili tu, hautawaona wale ng'ombe wote
Umesema kwamba unatarajia kwenda huko Uganda, si ndio, kwa ajili ya kuonana naye Kenya, kwa ajili ya kuonana naye.
Kenya.
Kuna vitu labda mmepanga labda, au na wewe mwenyewe unataka uanze kuingia kwenye mishi ambazo anakuwa anazifanya?
Siwezi kuingia mimi kwenye mambo ya kafara, mambo ya nani kutoa kafara, mimi siwezi. Mambo ya uchawi shiriki siwezi. Mimi nikiwa naenda kuonana naye kwa ajili ya kibiashara, lakini naenda kuonana naye kwa sababu ameniita, amenibeba na Pimbi. Wewe umefanya kazi nzuri sana ya kumpromote msanii wangu Scorpion, moja ya watu ambao wamefanya kazi kubwa. Nakupa ofa, njoo Kenya uenjoy. Yaani ni ofa ya kwenda Kenya kuenjoy, kula maisha. Baada ya hapo narudi zangu mjini.
Okay, sawa, wewe ni mzee wa fact. Hebu tuambie ukweli. Kile ambacho amekifanya Chief Godlove kumnyang'anya akaunti za YouTube Pipi Jojo, pengine unahisi alifanya sawa kwa sababu ana utajiri mkubwa, asingeweza kuacha?
Tena tena tena, Watanzania mnapaswa kumuonea huruma Chief Godlove. Yaani nimeshangaa sana kusikia Pipi Jojo analalamika kwamba amepokonywa account ya YouTube. Kama umefuatilia, Chifu alimpokonya account ya YouTube tu, account zingine kamwachia. Nimemsikia Pipi Jojo anazungumza kwamba hizi akaunti zangu zote za mitandao ya kijamii nilienda nazo kwake nikiwa nazo. Je, wakati unaenda nazo zilikuwa na followers wangapi? Hata 3,000 sidhani kama walifika. Leo una 190,000 na kitu. Bado hiyo akaunti mtu kakuachia, ambayo yeye ameinvest wewe mpaka umefika followers 100,000, 200,000 kasoro, ameinvest kakuachia. Una account ya TikTok ina watu karibu 300,000 si 200,000, kakuachia. Una account ya Facebook page kakuachia. Alichochukua yeye ni YouTube. Ni kuelekeza kitu kingine. Chief Godlove kwa Pipi Jojo bado alikuwa hajaanza kupata hela, alikuwa anawekeza. Kwa hiyo Chief Godlove hana faida yoyote, yaani hata kuchukua hiyo akaunti ya YouTube tu pekee. Mimi ningekuwa ni mimi nisingemwachia akaunti yoyote. Kama ningekuwa mimi nisingemwachia akaunti yoyote. Hakuna ulichokipata baada ya wewe kuwekeza. Kwa nini usichukue hizo akaunti? Kwa hiyo tumpongeze Chief Godlove kwa kuwa na roho nzuri kumwachia hiyo mitandao ya kijamii. Leo anafanya hizo kazi zake kwa sababu kaachia hiyo mitandao ya kijamii. Tumpongeze kwa wema ambao yeye Chief Godlove amekuwa nao.
Sawa, tumalizie na vile ambavyo unaona mtazamo wako, kwa sababu Chief Godlove ni mtu ambaye anafanya uwekezaji wake, lakini watu wengi wanasema kwamba ni mtu ambaye pesa zake zinatokana na shiriki. Pengine unamtabiria kwa muda gani ambao pengine anaweza kukaa na hizo hela?
Huwa anamwambia mimi siwezi kutabiri kwamba atakaa na hela muda gani, kwa sababu haya mambo mimi siyajui. Lakini mimi huwa namwambia kwamba hizi habari ninazozisikia kwamba hela zako ni za shiriki au hela zako ni mambo ya sijui kifrimason sijui vitu gani kafara, huwa namwambia achana na haya mambo. Wewe ni mtu ambaye una akili, wewe ni mtu ambaye una uwezo wa kufanya kazi nzuri ukawekeza na maisha yakaendelea. Na hata hapo hapo ulipo, hata ukisema uachane na mambo ya shiriki, sio kwamba Chief Godlove atafilisika, bado utajiri utakuwepo pale pale. Kwa hiyo mimi huwa namsisitiza na kumshauri aachane na haya mambo, labda ipo siku atakuja kunisikia.